Mtazamaji, karibu kwenye kipindi maalum, kipindi kinachojikita kwenye kikao kazi cha maafisa habari, mahusiano na mawasiliano wa serikali kilichofanyika mnamo Aprili 27 hadi Aprili 31 jijini Dar es Salaam katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, yani JNICC. Mgeni rasmi wa kikao hichi alitakiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyealikwa kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Hata hivyo, kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, imempendeza Mheshimiwa Rais kunituma kuja kumwakilisha kwenye tukio hili adhimu, na Mheshimiwa Rais amenituma kuja kwenu pamoja na salamu za kuwatakia heri kwenye kikao kazi hiki, na amenituma niwaambie kwamba anatambua sana mchango wenu mkubwa katika kuhakikisha taarifa mbalimbali za serikali zinazohusu masuala ya utawala, miradi na mambo mengine kwa maana ya diplomasia ya nje kuwa ndio mchango mkubwa ambao pia mnautoa, na yeye ataungana nanyi na hatawaangusha kamwe. Ndugu washiriki, nataka niwahakikishie kwamba serikali inatambua na inathamini sana mchango wenu katika kuelimisha umma, na Mheshimiwa Rais anayo hamu ya kuona mafanikio ya masuala mbalimbali yanayohusu tasnia hii baada ya kikao kazi hiki kitakachochukua siku 5. Nia ya Mheshimiwa Rais hapa imejidhihirisha wazi kwenye mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ambayo tayari imewasilishwa na kusoma bungeni kwa mara ya kwanza kwa ridhaa yake. Kadhalika, tumeshuhudia kuongezeka kwa uhuru wa vyombo vya habari na hivyo kuchochea demokrasia na kuzidi kuimarisha amani, utulivu na umoja tulionao wa kitaifa ambao tunaendelea kujivunia katika nchi yetu ambayo imepata uhuru kwa muda mrefu. Aidha, itakumbukwa kuwa tarehe 2 mwezi huu wa Machi, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akifungua mkutano wa faragha retreat wa mawaziri na makatibu wakuu katika ukumbi wa ACC jijini Arusha, alikumbusha kuwa jukumu la kuisemea serikali ni moja ya sehemu ya mawasiliano ya nje ya serikali. Kwa hili wanahabari ni muhimu pia mkalizingatia. Kwa hiyo nami nitumie nafasi hii kuendelea kusisitiza kwenu masuala ya msingi kama ifuatavyo. Moja, maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini, lakini pia sekta binafsi, mnao wajibu wa kuhakikisha kuwa yale yote yanayopangwa na kutekelezwa na serikali yanafahamika kwa umma wa Watanzania kwa usahihi na kwa wakati na tija. Mbili, wanahabari wote wa serikali na sekta binafsi, hakikisheni kila mwananchi anapata elimu na taarifa sahihi kuhusu faida na umuhimu wa miradi na mipango au shughuli zinazotekelezwa na serikali. Tatu, wanahabari, hakikisheni wananchi wanapata taarifa sahihi kwa urahisi zaidi na kwa wakati. Nne, na wasihi mzingatie swala uhuru wa kupata na kutoa habari unaoendelea kutekelezwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, na wadau wote, kila mmoja atimize wajibu wake. Tano, imarisheni matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ili kuongeza upatikanaji wa habari pia kwenye maeneo yenu. Nasema hili, najua kila mmoja kutoka mahali alipo, tunazo taasisi za mitandao ya kijamii ambazo zinafanya kazi pamoja nasi serikali. Washirikisheni katika kutoa taarifa za kazi na shughuli za serikali. Sita, mshiriki kamilifu katika kuitangaza vema Tanzania ndani na nje ya nchi, hususani swala la amani na utulivu, fursa za biashara tulizonazo na uwekezaji wake, historia ya nchi hii. Muweke msisitizo katika kufuata maadili na mila zetu tulizonazo. Pia mnaweza kutangaza na utajiri wa malikale na vivutio vingine vya utalii Yote haya yaimarishwe. Saba, fanyeni kazi kwa kuweka mbele uzalendo, uadilifu, uhuru na maslahi ya nchi ili tuweze kulijenga pamoja taifa letu. Nane, kumbuka kwamba mnapofanya kazi zenu mnatakiwa kuongeza ubunifu wa kusukuma ajenda za serikali kwa umma, na msisubiri kazi zifanywe na wanahabari ambao hawana nia njema katika kulipotosha taifa letu. Tisa, jiendelezeni na kuhakikisha kwamba kunaendana na mabadiliko mbalimbali ya kiteknolojia katika kutangaza kazi za serikali, kutumia fursa mbalimbali za kitehama, huku tukiwa na taasisi nyingi sasa zinatoa taaluma hizi za kitehama. Ndugu wanahabari, kipekee kabisa napenda tena kumpongeza msemaji mkuu wa serikali kwa kazi kubwa na ubunifu wake katika kuwafikishia wananchi habari na kutangaza mafanikio ya serikali kwa namna mbalimbali. Tumeona sasa amefungua studio inayoruhusu sekta yote ya serikali binafsi kwenda kutoa taarifa za habari. Lakini pia amefungua mfumo wa redio kupitia mtandao ambako anawasiliana na watu mbalimbali, wanajadili mada, wanatoa ufafanuzi wa mada mbalimbali. Ubunifu huu haupaswi kupita bila kumpongeza. Hongera sana msemaji mkuu wa serikali. Ndugu washiriki, sambamba na maelekezo haya, tumieni vema elimu na uzoefu mtakaobadilishana kupitia kikao kazi hiki. Mtoe ushauri sahihi kwa serikali na hasa viongozi wetu, hususani katika utoaji wa taarifa za serikali na kwa umma. Fursa hii mlionayo ni mzuri sana ndani ya siku 5 kupitia mada ambazo naibu katibu mkuu amezieleza, mtapata nafasi sasa ya kushauri viongozi wenu kwenye sekta zenu, na msihofu katika ushauri. Ndugu wanahabari, mnapofanya mawasiliano hasa yale ya kimkakati, hakikisheni mnafahamu lengo la mawasiliano mnayotaka kufanya. Mjiridhishe na faida itakayojitokeza na matarajio ya kutekeleza mawasiliano husika. Nani mlengwa wa mawasiliano hayo, pamoja na kuchagua njia sahihi za mawasiliano. Haya yote ni majukumu yenu. Nimeona pia nisisitize hayo kwa kutambua kuwa mafanikio ya serikali hayana budi kufahamika kwa wananchi, na ni wajibu wa kila taasisi kuhakikisha kwamba mawasiliano hayo yanakuwa ya kimkakati ili yaweze kuleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, sambamba na maelekezo haya ambayo nimetoa huku, nataka kuhakikisha kwamba wakuu wa idara wanaofanya kazi pamoja na watu wetu wa habari, na wao pia wanatekeleza majukumu yao ya kila siku kuhakikisha kwamba wanahabari mnafanya kazi yenu kutoa habari katika mazingira rahisi kila siku, na tunahitaji kupata taarifa kikamilifu, taarifa sahihi na kwa wakati, ili Watanzania waweze kuzipata kwa wakati vile vile. Nikiwa pia nasisitiza haya, makatibu wakuu wote, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa taasisi zote za umma, mnapaswa kutekeleza haya kama ifuatavyo. Moja, hakikisheni kuwa taasisi zote za serikali kuanzia ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, wizara, wakala na idara zinazojitegemea kuona kuwa sasa umuhimu wa kuwa na maafisa habari na mawasiliano unakamilika kwa mujibu wa ikama inayotakiwa ndani ya wizara yenu. Mbili, Mjomba Mpoto alikuwa hapa, yako mambo aliyasema, nami niungane naye kwa kuagiza kwamba wizara, taasisi za umma na idara zote za serikali, wakati huu tunapoelekea kwenda kutengeneza bajeti ya serikali ili kuziba mianya iliyojitokeza na yale yote ambayo mjomba hapa ameeleza, nenda mtenge bajeti ya kutosha kwa ajili ya kugharamia shughuli za utoaji wa taarifa pamoja na elimu ya umma na kuhakikisha kwamba changamoto za wanahabari kwenye sekta zenu zinatatuliwa kupitia bajeti hizo. Tatu, nenda kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa habari Ili waweze kutumia teknolojia ya kisasa na wasiachwe nyuma katika utekelezaji wa majukumu yao ya mawasiliano kwa umma. Nne, tengenezeni utaratibu wa kuwashirikisha wanahabari kwenye ofisi zenu katika kushughulikia shughuli zote za miradi ya maendeleo na shughuli za kila siku na taasisi zenu, ili waweze kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna ya kutangaza mafanikio na utekelezaji wa shughuli za miradi hiyo. Hapa nilikuwa nataka nionyeshe picha iliyoko sasa kwenye idara zetu. Tunapokwenda kwenye mradi kituo B, mkuu wa taasisi una gari lako, wasaidizi wengine wana gari lao, mwanahabari hajaangaliwa atasafiri na gari gani kutoa taarifa hizo. Kwa wanahabari wetu wamekuwa watu wa kukimbia kimbia mbio na kuhangaika, wakiwa hawajui atafanya kazi yake, lakini akishamaliza kazi ili kwenda kituo kingine atapanda gari gani. Hili ni kasoro kubwa, nenda mrekebishe. Makatibu wakuu mko hapa. Tano, viongozi wa wizara na wakuu wa taasisi, wekeni kipaumbele cha kuwashirikisha maafisa habari katika vikao mbalimbali kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ikiwemo vikao vya management, ili waweze kwenda kwa wakati na kupata ufahamu wa kutosha na taasisi na mipango ya serikali. Sita, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ihakikishe kupitia idara za maelezo inayosimamia maafisa habari na kuwaratibu vizuri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na utaratibu wa kukutana au kufanya vikao vya mara kwa mara kwa njia ya mtandao, wakati mwingine kukutana kama hivi leo mlivyokutana hapa. Lengo ni kutoa fursa ya kubadilishana mawazo, lakini pia kupokea ushauri wa uzoefu wao wa majukumu yao kwa lengo la kuona ubora wa namna kufanya kutekeleza wajibu wao kwenye sekta hii, iwe wanatoka sekta binafsi kupitia forum hii, na wao pia wataishauri serikali namna nzuri ya kufikisha habari kwa njia zote, hasa wakati huu wa mabadiliko ya kidijitali. Itasaidia sana eneo hili kama litaratibiwa. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020 mpaka 2025 imeitaka serikali kuimarisha tasnia ya habari. Huu ni utekelezaji wake kwa kuwajengea uwezo maafisa habari wetu ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, kwa mafanikio, lakini pia kwa kuleta tija kwenye shughuli zetu ndani ya nchi.
Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kusimama mbele yenu ili angalau niseme na kubadilishana machache na ninyi, watu muhimu sana kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Kwangu hii ni fursa adimu na muhimu sana. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru waandaaji wa mkutano huu, Mheshimiwa Waziri, wewe binafsi pamoja na ofisi yako inayosimamia masuala ya habari chini ya mkurugenzi wake ndugu Gerson Msigwa. Kwanza nipongeze sana jitihada ambazo wizara hii inafanya kuhakikisha maafisa mawasiliano na habari kuwa ni sehemu ya management ya kila ofisi ambayo wanafanya kazi. Hongereni sana. Kitendo hicho kinawafanya wawe part and parcel ya kila kitu. Taasisi yoyote ile inalindwa na dawati la habari, mawasiliano na uhusiano. Taasisi yoyote ile. Ukiwa na dawati hilo wala una kazi ngumu ya kufanya. Mimi nategemea kuona mwaka 2024 swala la uchaguzi wa serikali za mtaa kwenye mkakati wa mawasiliano sio la Ntengenywa mwenyewe, ni la idara ya habari maelezo na taasisi na idara zote, vitengo vyote vinavyohusiana na habari kwenye ofisi zote kwa ngazi zake, kwamba hilo ndilo na bajeti yake ifanane hivyo, au sio? Ni waombe, nendeni mkatimize wajibu, hamna kazi ya ziada.
Mafanikio ya mtu yoyote yako mikononi mwake mwenyewe. Hamna mafanikio ya miujiza. Humu humu nyinyi ni bora sana. Kikubwa tu ni kutofautisha kutimiza wajibu na kufanya kwa mazoea. Kufanya kwa kawaida ndio hiyo kazi ambayo kwa kweli nimeiona ina press release nyingi sana kwenye mtandao. Lakini kutimiza wajibu na kufanya tofauti na kawaida ndio kuweka hatua moja mbele. Huyu Msigwa aliwahi kuandaa kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Mtwara mpaka wapi cha barabara. Kwa kutumia nini? Kwa teksi. Mimi nilikuwa mshabiki kweli wa kile kipindi, kwamba kutokea kuwa na machangamoto, ukifika pale Rufiji unakaa siku tatu nne unasubiria kuvuka, unakwenda na taksi kutoka Mtwara mpaka unafika Mtukula, watu wamekaa kila siku wanasubiria hicho kipindi. Hivyo vipindi vimeenda wapi? Lazima tu strategize, na wakusaidia ku strategize ni sisi. Hamna mtu atakayekuja kutusaidia hilo. Na Mheshimiwa Waziri, kabajeti kao kawe na umaalum kidogo, na unaweza ukatengeneza kakifungu fulani kakusema bajeti inayohusu idara ya habari maelezo iwe ni bajeti maalum pia. Yani ikija ile package ile haiwi sehemu ya mgao wa wizara, inakuwa ni bajeti kwa ajili ya idara ya habari maelezo. Yani ikija inakuwa tu pale wizarani ni daraja kwa ajili ya kuhudumia idara ya habari maelezo. Najua mna mpango wa kujenga senta kubwa ya habari pale Dodoma. Tukianzia hapo naamini mambo yataenda kwa kasi. Lakini pia kwenye wizara zote ni lazima kuwe na bajeti mahususi kwa ajili ya publicity. Na mara nyingine, Mheshimiwa Waziri, ni swala tu la kufikiri. Kuna haja gani ya kuwa na fungu kwa ajili ya idara ya habari maelezo ambayo inahudumia wizara zote nchini, ambalo linasubiriwa? Kwa nini kila wizara isilazimishwe kuwa sehemu ya caretaker wa idara ya habari maelezo kwa portion ambayo itakubalika kwenye bajeti? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ikiwa hivyo, maana yake kutakuwa na uhakika kwanza wa bajeti, itakuwa rahisi kuipitisha kuliko kuibeba wewe. Lakini la kubwa zaidi, itakuwa rahisi idara ya habari maelezo kuhakikisha inazisaidia vitengo vya habari kwenye kila ofisi kuwa na fund kutokana na percentage ambayo mtadikteti wenyewe kuishusha kwenye eneo hilo. Mkitengeneza mazingira mazuri, wala hamna haja ya kuhangaika kutafuta bajeti popote. Mimi niliona kuna mtu mmoja anaitwa Coasco, ni mkaguzi wa vyama vya ushirika. Yule Coasco anajiendesha kwa kutumia michango inayotoka kwenye vyama vya nini? Vya ushirika. Sasa nyinyi mnaokaa mnaitetea taasisi mpaka ionekane ni safi hata kwenye uchafu, kwa nini hiyo taasisi isiwafanye na nyinyi muwe wasafi? Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.
Mimi nimekuwa waziri wenu kwa mwaka mmoja sasa, nyuma kule kidogo, na naamini nitakuwepo kidogo kwa muda. Ninatamani kuiona kada yetu ikiwa ndio kada maarufu katika nchi yetu kuliko kada zingine. Katika jumla ya yote mlikuwa mnazungumza, la kwanza nataka mlishike, la kwanza kubwa kuliko yote. Ukiona unapelekwa mahali ambapo kila wakati unatakiwa wewe kujitetea, ujue umekosea. Moja ya kazi kubwa ambayo tunataka tupeane ya kimkakati, we have to keep the public busy. Tusiwafanye umma utukeep sisi busy kujieleza. Kazi yetu ya kwanza ni kuwafanya umma uwe busy kushughulika na yale tuliyoyatengeneza sisi.
Taasisi tunayoisimamia, mimi najua ndugu zangu, tuna changamoto, maslahi kidogo, hatuthaminiwi, vitendea kazi hakuna, na vingine vingi ambavyo nimewaahidi mbele ya waziri mkuu, mbele ya katibu mkuu, as long as mimi ni waziri vitapatikana, tutapigana, vitapatikana. Nimekuja kuwaombeni jambo moja kubwa, mnisaidie ili mimi ninapopigania haki zenu niwe na nguvu inayotokana na thamani yenu kwenye taasisi zenu. Nataka nirudie hili, ushawishi ninao wa kuwafanya tu watenge, watoe hela, wafanye hivi, wawezeshe. Nguvu hiyo ninayo. Nataka niwahakikishieni nitaifanya na nitapata. Sioni taasisi itakayonishinda. Lakini wakati naenda huko, nyie mnisaidie kuonyesha thamani yenu. Na thamani yenu iko sehemu moja tu. Kila mmoja wenu ni sura ya taasisi anayotoka. Na mimi ningetamani, na nataka niwaambieni, mkifanya hivyo mtakuwa mmenisaidia, na ndio ukweli halisi. Afisa habari na mawasiliano na uhusiano wa taasisi, na hili wala siogopi kulisema, anapaswa kuwa maarufu kuliko mkubwa wa taasisi husika. Mkiweza hilo, tumeshinda. Tengeneza ili na yeye mwenyewe aone hawezi kwenda bila wewe. Sasa mimi nataka kuwaombeni, pamoja na kwamba unatimiza wajibu wako kama sehemu ya ajira yako, unatimiza wajibu wako kama sehemu ya kulinda taasisi na kuisaidia taasisi unayoitumikia, lakini pia itumie nafasi ulionayo kama fursa ya kuonyesha uwezo wako. Na ukionyesha uwezo wako, fursa huko mbele ziko nyingi sana. Sasa ukiyabeba yote haya matatu, moja ni ajira yako, mbili una wajibu wa kulinda taasisi yako, tatu itumie kama fursa. Nina hakika tutafika mahali. Nachotaka kuahidi, tutasimama na nyie, niko na nyie, tunataka tuifikishe mahali nchi hii kama ambavyo waliotutangulia kwenye taasisi kadhaa walifanya vizuri.
Asante sana. Mimi naitwa Raya Hamadi Suleimani, natokea ofisi ya makamu wa kwanza Rais Zanzibar, lakini pia ni kaimu mwenyekiti wa ZICO, Jumuiya ya maafisa wa habari wa serikali Zanzibar. Takriban naweza kusema ni mzoefu sasa katika kuhudhuria vikao kazi kama hivi, na kikubwa zaidi najifunza na vinanijenga na vinanifanya kwamba nijielewe hasa katika ile nafasi yangu ambayo niko nayo, kwa sababu kuna masomo mengi. Ni kikao cha wiki moja, lakini kwangu mimi naweza kusema kama wangekuwa wanatupa certificate basi nadhani tungekuwa tunapata niseme kama ni degree ama postgraduate, kwa sababu mambo ambayo tunafundishwa ni mambo ya msingi, ni mambo ya kujenga, ni mambo ambayo yanatufanya tuende mbele katika utekelezaji, kama vikao vyenyewe vinavyoelezea, vikao vya kimkakati katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kazi. Kikao hichi cha 18 ukitofautisha na vikao vilivyopita, yani unanipa mtihani, kwa sababu kila kikao kina ubora wake, kwa sababu wale ambao wanakuja kutufunza kila mmoja anajitahidi ili kuona kwamba tunapata uelewa mzuri wa kile ambacho tunakipata. Lakini zaidi katika kikao cha 18 tumesoma somo la protocol. Ni somo zuri sana kwa maafisa habari, unapata kujielewa, unaweza kujifahamu kwa Kiswahili cha huku. Lakini pia suala la matumizi ya social media nalo lina umuhimu wake, hasa ukizingatia maafisa habari kuona namna gani tunavyoweza kutumia zile social media zetu ili kutangaza wizara zetu, taasisi zetu pamoja na miradi ya serikali inayotekelezwa ili wananchi waweze kufahamu na kupata Uelewa na kujua nini sasa nchi yao inafanya, nini nchi yao inawaletea, nini nchi yao inawatendea, kwa sababu kama inakuwa yale mafanikio hayatangazwi, mwananchi aliyoko kijijini hawezi kuelewa, mwananchi aliyoko mjini hawezi kuelewa. Na sasa hivi ulimwengu ni wa utandawazi, tunatumia teknolojia. Kwa hiyo tumefundishwa muhimu wa kutumia hii teknolojia ya hizi kutumia mitandao ya kijamii ili tuweze kuzitoa taarifa zetu kwa uhakika. Lakini pia tumesomeshwa kuhusiana na suala la kuichambua ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani ndiyo ambayo inayoiongoza serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, inaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yale yote ambayo miradi ambayo inatekelezwa imo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumetakiwa kuona kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ni yetu sote, uwe chama cha CUF, uwe CCM, uwe Chadema, uwe chama chochote, lakini tunatakiwa kuifuatilia vyema, na kila afisa habari tumetakiwa awe anaijua ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika taasisi yake, kuona inafanya kitu gani na inatakiwa ifanye nini. Lakini tukirudi katika suala somo zima lile la protocol, ustaarabu, tunatakiwa kujifahamu maafisa habari, namna ya mavazi, namna unapoalikwa, hatua gani unazichukua pale ambapo unawasiliana na wageni, unapokwenda kupokea mgeni, mgeni anapokuja. Lakini pia tumeona namna gani sasa ule utaratibu mzima na ustaarabu wa picha zinavyopigwa, nani anatangulia, nani wa pili, nani akae wapi, nani anakaa kulia, nani anakaa kushoto, na wanakuwa ni wangapi, kuanzia 5, 7, 11, ili mradi namba ambayo haijawiki ndio ambayo inatakiwa katika upigaji wa picha. Kwa hiyo tunawashauri sana viongozi wetu kwamba masomo tuliyopata lazima tutakwenda kuandika ripoti. Kwa hiyo ripoti zile basi viongozi wetu wazisome, wazipitie na waone umuhimu wa kile ambacho tumefundishwa, hasa kuhusiana, niseme suala la picha. Mara nyingi natamani kuona kwamba mkurugenzi wa idara habari maelezo pia anatoa huu uelewa zaidi kwa viongozi wengine, hasa wale viongozi pengine kama wa system, waone sasa afisa habari, watu wa itifaki, wakati mwingine tunakuwa kama ni watoto pacha. Ili jambo liweze kuwa vizuri, ili jambo lifanikiwe na ili jambo liende na lionekane, picha inakuwa clear, kila mmoja anaiona kwamba hapa kuna mheshimiwa rais, hapa kuna mheshimiwa waziri, hapa kuna nani. Lakini kama tunakuwa hatufanyi kazi pamoja na watu wale wa system, kidogo inakuwa ni shida, na ndio maana unaweza ukaja ukaikuta picha kama tumepiga tuko huko mbali katika maeneo ya field. Mimi niseme tu kikao kilikuwa ni kizuri, kikao kinaendeshwa vizuri na watu tuko watulivu, na wengine tumevuka bahari kwa ajili ya hili. Kwa hiyo tunajua nini tumekifata hapa, taasisi zetu zimetulipia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetulipia karibu kutoka taasisi 64 tuko hapa kwa ajili ya kujisomea, kwa ajili ya kujifunza, kuona namna gani sasa maafisa habari tumewiva na tumepikwa na tumewiva. Tuko tayari kufanya kazi, tupo tayari kutekeleza miradi ambayo inatekelezwa na taasisi zetu kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.